Karibu mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama. Hii mtazamaji ni sehemu ya ziara ya Alfatah TV online Tanzania bara. Ziara hii imeanzia katika mkoa wa Singida na leo tukiwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumerudi katika mkoa wa Dar es Salaam kwa jambo adhimu ambalo leo Alfatah TV online nakuja kulionyesha kutoka katika viunga hivi vya maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Leo ni kilele cha siku ya Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir. Katika ghafla hii adhimu kuna wageni mbalimbali mashuhuri, viongozi mbalimbali wa dini, lakini viongozi mbalimbali wa serikali mtazamaji, lakini na waumini mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali. Hivyo mtazamaji, ni kukaribisha sasa kupitia Alfatah TV online ujionee yaliyojiri katika siku hii ya maadhimisho ya miaka 6 ya Mufti Mkuu wa Tanzania. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu tafadhali.
Miski harufu jasho la Bwana Mtume.
Na mtazamaji wa Alfatah TV online, kwa kweli hizi ni shamra shamra ambazo zimeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini, lakini pia viongozi wa serikali. Mgeni rasmi alikuwa ni Dr. Bilal. Tupate fursa sasa mtazamaji ya kuweza kuwasikiliza watu mbalimbali, lakini pia kusikiliza hutuba hasa ya Mheshimiwa Mufti, hutuba ambayo kwa kweli imeweza kutaja vitu muhimu na vingi ambavyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini yake wameweza kuvifanya.
Mheshimiwa Mufti, hii ni siku yako, ni Mufti Day ambayo imeandaliwa na Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA makao makuu. Lengo kubwa ni kukupongeza na kukutia moyo na kukufariji kwa kazi ambayo umeifanya kwa muda wa miaka 6 kuwafanyia Waislamu wa Tanzania, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu katika uongozi wako hukushughulika tu na maisha ya Waislamu wa Tanzania, lakini ulishughulika na jamii nzima ya Watanzania, na ndio maana wako hapa hata pia wasiokuwa Waislamu katika siku kama ya leo. Mheshimiwa Mufti, siku kama ya leo tunaikumbuka sana, tarehe 10 mwezi wa 9 2015 ndio siku ambayo ulichaguliwa kuwa mufti wa Tanzania na Tume ya Dini. Nchi yetu imebahatika sana ya Tanzania kwamba tuna mufti ambaye anatokana na Waislamu wenyewe. Mufti tuliye naye ni mufti ametokana na mashehe wenyewe, wanazuoni wenyewe, ndio ambao wamemchagua kwa kuridhishwa na uwezo wake na uchamungu wake na kila kitu chake. Tuendelee kumuunga mkono. Ana mawazo chanya juu ya Waislamu wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili afya yake iweze kuimarika zaidi. Afya yake ikiimarika zaidi na umri wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambarikie ili aweze kutuletea faida zaidi Waislamu wa Tanzania. Hii ndio dua yangu na dua zetu sote iwe ni hivyo. Tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mufti wa viwango, ni mufti ambaye kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituchagulia mtu stahiki ambaye Waislamu wa Tanzania tulikuwa tunamhitajia.
Tumeweza kuwa chachu wa kupatikana msikiti mkubwa huu. Mwaka 2015 mimi nilikwenda Morocco, nikafanya utaratibu ulipatikana chachu wa kupatikana msikiti ule mkubwa. Jingine tumeanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Darul Maarif ni chuo ambacho juzi juzi tulifanya sherehe zake hapa za kuwapa vyeti vijana, na tulimpa nafasi Sheikh Ali Muhidini Mkwegore ndio akatawalia kusema sana hapa juu ya mambo ya elimu. Hiyo Darul Maarifi ni chuo ambacho haijapata kutokea hapo tangu 68 mpaka 2021.
BAKWATA kuwa na chuo kinachofundisha mambo ya dini tu, imetakhasas juu ya mambo ya elimu ya dini tu, elimu ya secular. Tuna shule za sekondari zaidi ya 30, lakini hakuna madrasa inayoitwa madrasa ya BAKWATA, hamna. Tuna azima azima tu, tunakopa kopa tu. Lakini sasa hivi tuna kitu kinaitwa Darul Maarif ambacho kuja kutuzindulia mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Kwa hiyo tunayo Darul Maarif sasa hivi ambayo ni nchi nzima, kila mkoa iko Darul Maarif, ili watu wasome elimu za dini, watokee watu ambao tumewapika wenyewe. Kwa hiyo na sisi tumeanzisha Darul Maarif, watu wasome dini, waelewe kila kitu, na imeenea nchi nzima. Hili ni jambo kubwa sana ambalo halijawahi. Na juzi hapa tumepata vijana ambao wamesoma na wamemaliza katika kiwango cha sekondari, kiwango cha thanawia, na katika wao kuna ambao tumewapatia scholarship kwenda kusoma Azhar mwaka huu. Nimewapatia hiyo nafasi, wanakwenda kusoma. Watakirudi hapa watakuwa ni wanachuoni wakubwa, wataendelea kusaidia Uislamu. Katika mambo mengine ni ile ofisi ya BAKWATA ile. Ile ofisi ya BAKWATA ni katika jambo la mwanzo mwanzo ambalo limepatikana katika kipindi chetu hiki. Na ilikuwa ni chachu kubwa sana. Na alishughulikia hata Mheshimiwa Makonda kipindi kile. Wale ambao wanataka kunyosha mkono kwa ajili ya kuimalizia, maana imekwisha, bado sehemu ndogo tu. Kwa hiyo ambao wanaweza kunyosha mkono kwa ajili ya kuimaliza, na wanyoshe mkono kuanzia sasa. Kulikuwa na kitu ambacho hakiko BAKWATA. Sisi tumekianzisha na kinaendelea. Tulifanya sherehe za miaka 50 ya baraza. Tangu liundwe baraza haijawahi watu kukaa siku moja wakaelezea habari za baraza tu. Mimi nikaona watu kwa sababu hawajui baraza asili yake ni nini, tukatengeneza utaratibu wa kuweka miaka 50, na alhamdulillah serikali ilitunga mkono. Alikuja rais na watu wote, na mheshimiwa makamu wa rais ambaye ndio rais wetu kwa sasa, wote walikuja kutunga mkono, na mawaziri wote, mpaka mkuu wa majeshi, mpaka nani mpaka nani walikuja katika ile kuonesha miaka 50 ya baraza tangu kuundwa kwake. Haya ni mambo yote ambayo tumeyafanya katika kipindi chetu. Ni mengi, hatuwezi kuyasema yote, lakini kwa ufupi ni mambo mengi, wataendelea vijana kuyaandika na kuyaeleza kwa uzuri na katika mitandao ili watu walijue baraza lao. Lakini mwisho niseme nimekaribisha kwenye baraza. Baraza limefungua milango ya mtu yoyote ambaye ana ushauri.
Mimi hafla hii naizungumzia kwa kuipongeza na kuwapongeza waandaaji, kwa sababu ni muhimu sana kwa kiongozi mkubwa kama huyu akifanya mambo ambayo jamii inaridhika, kumpongeza na kumwombea Mungu ili aendelee. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Pia Mwenyezi Mungu anapenda sisi tuwe tunashukuru. Kwa hafla kama hii haiwezi kupata jina la pongezi tu, ni hafla pia ya kushukuru. Na Allah ametuambia tukishukuru atatuzidishia neema. Kwa huenda shukurani zetu zikawa ni sababu ya Mungu kumpa afya na uzima na nguvu zaidi na kuelewa zaidi mambo, tukafaidika zaidi.
Hii ni shughuli adhimu, ni shughuli ambayo imeandaliwa vizuri na vijana wetu, na sisi wameona kazi tunafanya wazee wao pamoja na Mheshimiwa Mufti, tulivyoipokea baraza kutoka kwa utawala uliotangulia uliopita, lakini na sisi tumehuisha ambalo baraza lilikuwa limekufa kabisa, halijulikani. Lakini alhamdulillah chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mufti sasa leo baraza linatamaniwa na kila mtu. Najisikia fahari sana kuwa na nafasi hii ya kumshauri Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu kwa mafanikio tuliyopata, na mtarajie mambo makubwa kuliko haya. Hii ni kama mtoto amezaliwa ndio alikuwa anaanza kusimama simama, lakini sasa tumeshasimama, tuko imara, na Waislamu na Watanzania wote wategemee mambo makubwa, kwa sababu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania halishughulikii na shughuli za Waislamu tu, linashughulikia Watanzania wote kwa maendeleo ya nchi nzima bila ubaguzi wa dini.
Sheikh Zuberi, Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, ametuonyesha kwamba Uislamu haubagui wanawake. Yaani kwa maana kwamba Uislamu uko pamoja na wanawake. Zamani watu wengi sana walikuwa wanasema Waislamu wanawaweka pembeni sana wanawake. Lakini Sheikh Zuberi yeye katika utawala wake alivyoingia ameweza kuwakumbatia wanawake. Amejua thamani ya wanawake kwa sababu wanawake ni kina mama. Kwa hiyo ameweza kuanzisha jumuiya ya wanawake ambao bado ipo na iko vizuri na inaongozwa na mama yetu Mama Shamim Khan. Lakini vile vile wakati anaongoza Akafikiria kwamba kuna uwezekano tena mwingine wa vijana kuwa na nafasi katika baraza. Akaikubali jumuiya, watu wametoa mawazo na jumuiya akaikubali, ikapokelewa vizuri, na ndani ya jumuiya akaruhusu, kwa sababu ni jumuiya ya vijana, maana yake lazima kuwe na vijana wa kike na vijana wa kiume.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa taufiki juu ya upeo wa maono yake ambayo anayaona katika kauli zake azisemazo watu wajitambue, wabadilike, waache mazoea. Kwa namna moja au nyingine inaonekana sasa BAKWATA ni mpya na watu wameanza kubadilika. Bila shaka kwa mkoa wa Singida nafikiri tayari umeshaanza kujionyesha kwamba watu wamejitambua na wamekubali kuacha mazoea na wamekubali kubadilika, na kwa namna moja au nyingine yapo mambo ambayo tayari tunamuunga mkono Mufti, si kwa maneno, tunamuunga mkono kwa vitendo.
Tumekukubali, tumekuamini, tunatarajia. Huu ni ujumbe ambao umeweza kuandikwa katika mabango mbalimbali katika shamra shamra za sherehe hizi za miaka 6 za Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Mtazamaji, kwa kweli kulikuwa kuna watu mashuhuri katika maeneo haya, kila mmoja amezungumzia kwa namna yake ni kwa kiasi gani sasa anaiona BAKWATA ikiwa na mwelekeo mpya na ikiwa na kasi kwelikweli ya kuleta maendeleo katika jamii ya Kiislamu. Mimi ni Rashid Sal Mohamed na hizi ni sehemu ya ziara zetu kutoka Tanzania bara. Endelea kuwa nasi na endelea kuona yaliyokuwa bora kupitia Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.